Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nafikiri watu wengi wanashangaa. Ah, pale pako wazi, hapa hakuna watu. Naamini Mungu ana kusudi lake.
Amen.
Wewe kuwepo hapa. Weka neno hili si lake, ni la kwako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa majina naitwa Asende Justin.
Amen.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni msimamizi au kiongozi wa ministeri inaitwa ITC. Pia niko miongoni ya viongozi vya wana wa manabii. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninavyoona muda wangu ni kama umeisha. Lakini pamoja na haya tutaongea tu.
Amen.
Tutafungua kitabu cha Biblia. Naomba ufungue Biblia yako. Naomba ufungue Biblia yako. Katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Wakorintho, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 3 na mstari wa 17. Nitasoma. Baada ya kusoma, naomba mama yule pale ataomba Mungu. Kitabu cha Wakorintho sura ya 3 na mstari wa 17. Yes. Jina lako limenipotea mama. Samani. Dorcas. Usotae mwana wangu. Hebu tusome waraka wa Paulo wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 3 na mstari wa 17. Biblia inasema hivi: kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Narudi tena samani. Kama mtu aharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu. Hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mama, omba Mungu.
Cha uno Yesu mtumiete pe. Tumbakobe Yesu kyo tumiete langa mse. Tapunguze taongeza. Yesu ni buhochwa. Nabe tukuumba Yesu wiko. Tuweto kangule hatuna tena mbano. Mpaka ipimba yoto cha mwikulu. Mwakole tata umbakobe obe. Otwike cha mbyose mwingine alebe china Yesu Kristo mwana Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kitabu cha Wakorintho sura ya 3 na mstari wa 17. Kinasema hivi: mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu. Na hii ndio teme ya mkutano mzima. Bwana asifiwe. Hii ndio teme ya mkutano kwamba mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu. Katika teme hii kuna vitu vitatu vikubwa. Kitu cha kwanza kinasema kuharibu. Kitu cha pili kinasema Mungu atakayemharibu mtu, na Kitu cha tatu kinasema hekalu. Pamoja na hayo, mimi nikafunuliwa niongee na wewe neno linasema kuharibiwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Katika maneno matatu Mungu amenipa neno moja niongee na wewe leo. Sema amen. Hebu tuone kuharibiwa ni nini. Naamini usiku unaendelea, nitajaribu kwenda haraka kidogo. Kuharibu au kuharibiwa ni nini? Kuharibiwa au kuharibu ni lugha au ni neno ambalo lina maana nyingi, lakini maana mojawapo ni kusitishwa au kukatishwa, au mtu wanamuua ghafla, alikuwa na hamu ya kuishi. Sasa Mungu anasema kuishi kwako kunaisha. Yaani kuharibiwa au kuharibu kitu ni kusitisha kitu kisiendelee au kisiwepo tena. Bwana apewe sifa. Yaani kuharibu au kuharibiwa na Mungu ni kusitishwa. Ulikuwa unaishi, ulikuwa unaomba, ulikuwa unahubiri, ulikuwa unalima, ulikuwa unasoma, lakini kwa sababu moja mbili tatu, Mungu anakuharibu maisha yako yanaisha. Mwanangu ajibu. Lakini pamoja na hayo kuna tofauti ya kuharibiwa na kuadhibiwa. Maneno haya ni kama yanafanana. Kuharibiwa kama nilivyosema ni kukatishwa. Hebu tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza, naomba msomaji mzuri. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 na mstari wa 23. Karibu kwa msomaji kama yuko tayari. Wafalme wa Kwanza sura 13 na mstari wa 23.
Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 23, si ndio? 23.
23.
Anasema hivi: Basi ikiwa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti.
Bwana asifiwe. Tunasema kuharibiwa ni kusitishwa maisha. Hapa tumeona kitabu cha Wafalme sura ya 13 na mstari wa 23. Inasema hivi, tuanze 20. Hata ikiwa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako.
23 sasa. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji yale, nabii aliyemrudisha akamtandikia punda, na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye. Amina. Hizi ni habari za nabii kijana na nabii mzee. Mungu alimtuma nabii kwamba nenda ukafanye moja mbili tatu. Yule nabii akamtii Mungu. Yule nabii akashika safari. Mungu alimwambia wende usiangalie nyuma, wende usikule, wende usinywe, wende ufanye, upite njia hii na urudi njia hii. Lakini ugaidi, akaenda akakula akamaliza, akawa kama ametii neno la Mungu. Shetani mjanja akamwingia nabii mzee. Kweli tumesikia habari zako, lakini mbona sasa unaenda hivi hivi? Mgeni aendaje hivi hivi bila kula? Hiyo terme hii ni mbaya sana. Hata wamama shina kwa sasa kama neno mbaya Biblia. Kwamba Mungu amemkataza usikule. Nabii huyu akasikia sauti ya nabii mzee. Alipokuwa tu akila, sauti ikamwambia nabii mzee, huyu mtu kwa sababu hakutii, maiti yake haitolala katika kaburi la baba yake, kwa sababu hakutii. Kwa hiyo ninasema kwamba kuadhibiwa ni jambo ambalo linaonyesha mtu amesitishwa maisha yake. Bwana apewe sifa. Hiyo ndo maana ya kusitishwa, yaani ni kuuawa kwa ghafla, hautarajii, unakufa. Hebu tuone kuadhibiwa. Msomaji, soma Danieli sura ya 4, Danieli sura ya 4 na mstari wa 28. Tuone habari za Nebukadneza alivyokuwa mgaidi, Mungu akamnyoosha, Mungu akamwadhibu.
Sura ya ine ngapi?
28 baba.
Sema amen. Tusome. Mimi ni msomaji tu, usiniangalie. Panasema hivi: hayo yote ya kupata mfalme, hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya nyumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akaona akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe makao yangu ya kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikasema, E mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huo umeondoka kwako.
Bwana asifiwe. Hizi ni habari za mfalme Nebukadneza. Alikuwa mfalme ambaye ana fahari yake ya kutosha, alafu alikuwa kama anafanikiwa, lakini baada ya kufanikiwa tu kakiburi kaliingia, akaanza kusema hivi vyote ni vyangu, nimevifanya. Na hili ni jambo la ajabu sana. Mungu akutendee jambo halafu wewe unajikamatia wewe ndio umefanya, halafu unamkosesha Mungu tukufu, lazima akuadhibu. Kwa Inasema utofauti wa kuharibiwa na kuadhibiwa. Mungu alimwadhibu mfalme Nebukadneza. Ukishuka hadi 33, Biblia inasema kwamba Mungu alimpeleka porini, akaishi porini, anakula majani. Kiburi. Kwa hiyo Mungu alimwadhibu yule mfalme ili kutaka kumnyoosha. Kwa hiyo nataka kusema kwamba utofauti wa kuharibiwa na kuadhibiwa ni vitu viwili ambavyo viko tofauti sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndio utofauti ya kuharibiwa. Ina maana kuharibiwa ni kuuawa au kukatishwa maisha, na kuadhibiwa ni kupata pinisio. Haleluya! Bwana apewe sifa. Hata karofi makofi. Suseme amena basi. Suseme amena basi. Suseme amena basi. Hebu tuone aina za kuharibiwa na Mungu. Tuone aina za kuharibiwa na Mungu. Katika somo letu tuna aina mbili za kuharibiwa na Mungu. Aina ya kwanza ya kuharibiwa na Mungu, Mungu anaharibu mtu kwa uweli. Mungu anaua mtu kwa uweli. Yawezekana ukawa maswali, Mungu anaharibu mtu aende kwa uweli? Ni kweli. Mungu anaweza akakuua ili akuepushe na tatizo ambalo liko mbele. Mungu anaweza akakuua ili akupitishe ili upate uzima wa milele. Kwa nini niseme hivi? Waulize watumishi wa kongwe, wanajua kwamba mtu akipiga safari nzuri ya imani na Mungu akimwona kwamba huyu mtu akiendelea hivi kula atakwenda kuharibu, ataacha njia, Mungu anamchukua mapema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakuwaga anaharibu mtu ili kumwepusha na tatizo. Hebu tuone kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa 4 hadi wa 6. Kumbukumbu la Torati
34.
wa 4 hadi wa 6.
Wa nne.
Wa 4 hadi wa 6.
Hadi wa sita. Aine hadi wa sita.
Kumbukumbu la Torati ni sura 33. Njoo hapo mwalimu.
Na 4.
Na nne.
Kumbukumbu la Torati sura 34.
Yes.
Eh.
34.
4 6.
Mstari wa 4 tutasimama kusita.
Mpaka sita.
Okay.
Asante baba.
Anasema hivi. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowaapia Abrahamu, Isaka na Yakobo nikisema nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Basi Musa mtumishi wa Mungu akafa huko katika nchi ya Moabu pamoja na Moabu, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth-Peori. Lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo.
Amen. Bwana asifiwe. Nimesema aina ya kwanza ya kuharibiwa na Mungu ni Mungu kukuua ili usiende jehanamu. Mungu anakuua kwa heri. Inawezekana ukawa maswali, mbona Mungu alimuua Musa kwa sababu hakumtii Mungu? Bwana asifiwe. Inawezekana ukawa na swali, ni kweli Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, ndio mtumishi wa kwanza. Biblia inashuhudia kwamba alimwambia Mungu, gairi mawazo yako. Anapingana na Mungu kwa sababu alikuwa mtu muhimu mbele za Mungu. Na baada ya Musa kukosea, Mungu alimwambia hutovuka na wala hutoingia katika nchi ya Kanaani kwa sababu umekosea, kwa sababu hukuniheshimisha mbele ya taifa la Israeli. Mungu akamwambia hautafika. Ona sasa cha ajabu, Uone, yaani mkivembe unasema ana mchinjire omodida lakini shilingi mwana umagima. Mungu akamwambia uone tu, lakini hautoingia. Tunasema kwa sababu Musa, tunaona ushahidi ambao unatuambia kwamba Mungu alimuua Musa kwa sababu asipotee, asiende jehanamu. Ina maana Mungu alimuona Musa akiendelea atakosea tena, atakosea tena, na mwishowe anaenda jehanamu. Bwana asifiwe. Na kwa kuhakikisha kweli kweli Mungu alikuwa na malengo na Musa, na Mungu hakutaka Musa apotee, alituonyesha mifano miwili. Msomaji, soma Yuda sura ya kwanza mstari wa 9.
Yuda huwa na moja tu.
Sura ya kwanza na mstari wa 9.
Kitabu hiki
9, 9.
Kenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende mstari wa 9.
Yes.
Kwani Yuda ana sura moja tu, ndio maana tunaendaka kwenye vesi, sivyo? Panasema hivi: lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa,
Mwili wa Musa.
hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali akisema, Bwana na akukemee.
Bwana asifiwe. Huu ni mfano ambao unatupatia ujasiri kusema kwamba Mungu alimuua Musa kwa malengo asipotee, kwa sababu mtu ambaye amekufa katika dhambi, Mungu hawezi kumpigania. Mungu hawezi kutuma malaika waende kumlinda. Mungu hawezi kutuma malaika amtetee. Lakini cha ajabu, Musa ambaye Mungu amemuua, tena akatuma malaika Mikaeli akapigana na Lusifa, pambano kubwa, kwa sababu Musa alikuwa mteule wa Mungu, mpako mafuta wa Mungu. Mungu alisema sitoona kwenye Musa atapotelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akaenda tena kumtetea Musa, maiti ya Musa, Mungu tena akaenda kumtetea. Kwa hiyo hiyo ni alama ya kwanza. Kumbe Mungu alimuua Musa, alikuwa na malengo ya kumwepusha asipotee milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Soma Mathayo sura 17 mstari wa kwanza hadi wa 5. Najaribu kuonyesha
Mstari wa 7, sura 7.
17 baba.
17 Mathayo 1 hadi
1 hadi 5. 5.
Amen. Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa bado akisema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Sema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nguzo ya pili ambayo inatupatia kusema kwamba Mungu alimuua Musa, lakini alikuwa na malengo ya kumwepusha. Bwana asifiwe. Anasema kwamba Yesu Kadhaa mbele. Alafu akaanza kuomba, akaanza kuomba, akaanza kuomba. Na hapa ndo kuna siri ya maombi. Tuambieni ukweli, kama hujajua kualika viumbe vya roho, hautajua kuomba. Tuambiane ukweli. Yesu alijua siri hii, akaenda akaalika, akawalika. Baada ya kualika, wakamtokea Musa na Eliya, wakaanza kuongea na Yesu. Walipokuwa wakiongea, Petro alichungulia akaona, lakini sura ya Yesu ilikuwa inangarangara hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuongea na wao, wakaongea. Baada ya kumaliza kuongea tu, mbingu zikapaza sauti, huyu ni mwanangu mpendwa, mumsikie. Bwana apewe sifa. Mwana barikiwe. Pepo wa madaraka akamwingia Petro, Baba, ikiwa ukitaka tufanye vibanda vitatu. Maana yake nini? Tufanye makanisa matatu. Moja la kwako, pili la Musa, tatu la Eliya. Bwana apewe sifa. Yesu akamwambia hapana, haiwezi kuwa hivyo. Kwa nini Yesu akatale? Haikuwa misheni yake, na angejaribu kufanya vile tu, mpango wa Mungu ungeharibika. Bwana asifiwe. Hii ni alama ya pili ambayo inatuambia kwamba Mungu anakuwa na wa mtu kumwepusha na kifo cha milele. Ina maana Mungu alimuua Musa ili kumwepusha kifo cha milele. Hii ni aina ya kwanza ambayo Mungu anaharibu mtu. Nilisema kwamba somo hili linalosema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu. Kuna maneno matatu. Neno la kwanza, kuharibiwa na Mungu. Neno la pili, Mungu mwenyewe anayeharibu watu. Na neno la tatu linasema hekalu la Mungu. Sisi tunaongelea kuharibiwa na Mungu. Naomba ajibu. Uso tu mwana ombe mtabitenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ushilale hatuna maono. Ushilale tu hatuna maono. Ona mkutano wa wana manabii. Mwana ajibu. Hebu tuone aina ya pili ya kuharibiwa na Mungu. Mungu anaweza akakuharibu kwa lengo fulani. Aina ya pili ya kuharibiwa na Mungu, Mungu anakuharibu kwa ole. Mungu anakuharibu, Mungu anakuua kwa ole ili usipate uzima wa milele. Oh, kule naso oye jana inos. Hiyo ni aina ya pili. Mungu anaharibu mtu ili mtu aende jehanamu tu. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 11. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 5 na mstari wa kwanza hadi 11.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 11. Tunasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akahifadhi kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akajua hayo, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuhifadhi kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikukuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikukuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Kamzika kabisa.
7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nao. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikalipata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hii ni aina ya pili ya kuharibiwa na Mungu. Mungu anaweza akakuua ili akusindikize uende jehanamu tu. Uko mkosaji. Hizi ni habari za Anania na Safira. Anania na Safira alikuwa mojawapo ya wale waumini wa kwanza wa kanisa, na mfumo wa kanisa la kwanza walikuwa wanauza mashamba yao, wanapeleka pesa zote kwa mitume. Likawa kama vile patano, likawa kama vile ndo desturi yao. Sasa mtu mmoja aitwaye Anania na Safira wakauza lile shamba, wakachukua pesa kwa siri, wakazichunga. Bwana tuhurumie, Bwana tuhurumie. Akaficha zile pesa kidogo, mke naye huko akijua maana benki ya mke ni ya mume. Hapa wengine wana benki mbili mbili hapa, lakini wenzetu wa zamani walikuwa na umoja. Bwana pewe sifa. Baada ya wao tu kuchukua zile pesa kuficha, Roho aonaye kila mahali aliwaona, akamwambia Petro, watu hawa wameiba, wameficha sehemu ya pesa, na walipojeleza tu ngengete ngengete mkanisa huku tayari roho wa simba, roho wa ukali ameshaingia. Petro tayari akamuuliza Petro, kwa nini umevaa jambo hili? Hakumdanganya mwanadamu, bali umemdanganya Mungu. Petro alipoweza kuongea tu, Anania akaanguka. Anania hakukiri wala hakuungama wala hakujuta. Kifo cha ole, kuuawa kwa ole ni kubaya sana, kunapeleka mtu jehanamu moja kwa moja. Bwana apewe sifa. Kama ukifa bila kuungama, umepewa nauli ya moto wa milele. Anania na Safira walikufa ghafla kwa sababu walimkosea Mungu. Na hii ni aina ya pili ya watu ambao Mungu anawaua kwa ole. Maana Biblia inasema kwamba aungamaye dhambi zake na kuziacha huyo atasamehewa. Yeye hakuungama, hivi anasubiri nini? Jehanamu. Mungu amemuua ghafla tu. Mungu akawaharibu Anania na Safira. Bwana tuhurumie. Bwana apewe sifa. Sikia hata makofi basi. Hebu hata tuendelee. Kipengele cha pili. Hapa nilikuwa nafanya utangulizi. Bwana apewe sifa. Hebu tuone lengo sasa la Mungu kuharibu watu. Lengo la Mungu kuharibu watu. Lengo la Mungu kuharibu watu ni nini? Lengo la Mungu kuharibu watu ni kutaka kutengeneza Hekalu lake, ni kutaka kusafisha kanisa lake, ni kutaka kuweka sawa kanisa lake, ni kutaka kusafisha mioyo ya Wakristo. Bwana apewe sifa. Kama ukirudi nyuma kidogo, verse ya mkutano au teme ya mkutano inasema hivi, mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu. Ina maana umechafua hekalu, ina maana umeleta unajisi katika hekalu. Bwana apewe sifa. Hebu hiyo ndiyo lengo la Mungu, kuharibu watu, kuharibu wapagani wasiomtii Mungu. Hebu tuone sababu mojawapo ambazo Mungu anatumia au zinamfanya Mungu aharibu watu. Sababu ya kwanza ni mafarakano kanisani, magombano